Bana, leo nipo na director, mtu mbadi, mtu ambaye anasimamia movie ya Shujaa wa Kijiji. Sasa sitaki kumaliza mambo mengi sana nikaonekana ile uchawa mchele. Tumpe nafasi ajitambulishe mwenyewe ni nani. Bana, karibu.
Mimi kwa majina naitwa Tidadi, ni official Mr. Mwanya, pia ni director ambaye nimeshuti Shujaa wa Kijiji na filamu zilizopita kama Siku Mbaya Kazini na nyinginezo nyingi nyingi.
Yo, unajua Watanzania wanatamani kufahamu vingi sana, lakini tuanze na changamoto ambayo unapitia kwenye kushuti hii movie ambayo ni ya moto sana, Shujaa wa Kijiji. Ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo labda?
Changamoto ambazo nakutana nazo ni vifaa vyetu ni vipo advanced, kwao vinategemea sana mtandao, na huku mtandao ni unakuwa wa shida sana, na changamoto nyingine ni umeme.
Umeme.
Vifaa vikiisha umeme, kwa sababu tupo vijijini kabisa ndani ndani, kwa vifaa vinavyoisha umeme inachukua muda mrefu mpaka kuvirudisha kule town vikachajiwe, then virudi tena kuja kufanya kazi.
Ya, hiyo ni changamoto na tumeisikia changamoto ambayo unapitia kwa sababu ni vijijini pia, unajua. Lakini katika kila kazi lazima kuna kitu ambacho huwa kinafurahisha sana sana. Sasa natamani kujua ni sini zipi ambazo zimekufurahisha kwenye Shujaa wa Kijiji wakati una edit na kushuti pia, au ni vituko gani ambavyo vilikuwa vinakufurahisha wakati wa kushuti? Watanzania pia wanatamani kufahamu.
Vituko vinavyofurahisha ni vingi, yani ni vingi tu, wafanye kufuatilia wenyewe wataamini maneno yangu, ni vingi sana. Kuna kina Bonge, kuna Mbeya Liziwani, kuna vitu vya moto kwa vinakuja. Lizi amefanya ujinga wa hali ya juu sana. Ya, yani ni vingi, ni vingi sana vya kuchekesha.
Basi tumalizie na kuwaahidi Watanzania kwamba utawatimizia haja za mioyo zao na pia uwape information jinsi ya kupata kazi na kupata mwendelezo wa sini yetu wa movie yetu wa Shujaa wa Kijiji.
Mambo yanakuja ni mazuri, yani lazima watapata vitu vizuri, mioyo yao italizika, kwa sababu tulifanya kitu cha kwanza, tukaangalia tulipokosea na tumejirekebisha zaidi, na kadri siku zinavyozidi kwenda tuna uhakika na imani ya kufanya kitu bora zaidi ya kile ambacho tumekifanya. Kwa hiyo wao tu wakae karibu na channel yetu ya YouTube ya Mr. Mwanya TV, wasahau kusubscribe, kulike na kushare ili na kuwasha notification ili wawe wa kwanza kupata kazi zetu pale zinapotoka kwa wakati. Na yani ni uhakika ni vitu ni vikali, kwa sababu naiamini timu yangu, naiamini management yangu, naamini crew yangu ambayo nafanya nayo kazi, naamini wasanii wetu. Yeah, wanajua, wanajituma kadri wanavyoweza, wana vipawa, wamebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Yeah, kwa hiyo kaeni tayari kuenjoy mbele zaidi. Asanteni.
Okay, nashukuru sana kwa muda wako. Eh bwana, tulikuwa na director ambaye wanamuita T Daddy.
Unaweza ukatoka kaka.
Asante bro.
Unaweza ukatoka kaka.
Okay, nashukuru brother. Sawa sawa, nashukuru. Yo, wasanii ni wengi, wasanii ni wengi. So, twende taratibu, twende polepole kabisa. Kamera, nilete kwa wasanii wengi. Hapa kuna mwamba wanamuita Mchicha aka mwenyekiti.
Oya, oya vipi man?
Mchicha, nipo kwako kaka.
Kama kawaida.
Kama kaa bro.
Shega.
Safi. Mimi nimeanza kulitambulisha jina lako kama Mchicha, lakini unaweza ukawathibitishia kwamba wewe ni nani?
Kwa majina kamili au majina haya?
Ni wewe tu bro.
Kwa majina naitwa Mchicha na ndio hivyo ninavyojulikana. Kwa hiyo mkiniita Mchicha mtakuwa mjakosea sana.
Okay, sawa. Na najua ume play part kubwa sana katika Shujaa wa Kijiji. So nilikuwa natamani kujua ni sini gani ambayo imekupa changamoto wakati unashuti Shujaa wa Kijiji.
Moja kati ya sini ambazo zimetetea changamoto ni sini ambayo tulikuwa tunashoot na Bwana Onesmo ambaye ni Mr. Mwanya. Siku ile kulikuwa na changamoto kubwa sana ya kamera kuzima. Yaani kamera inachaji lakini inazima. Kwa hiyo sini ile tumerudia zaidi ya mara 6, alafu ikashindikana siku ya kwanza, tukaja kuipiga siku ya pili ndio ikaja kukubali.
No, hiyo ni noma sana. Pole sana, pole.
Kwa hiyo sisi mmoja kati ya vitu ambavyo tukavihisi maybe tulikuwa hatujatoka vizuri. Tulikuwa hatujaomba huko tulikotoka.
Muda mwingine ni vyema unapofika mahali ambapo sio pa kwako kwanza kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Pole sana kwa changamoto hiyo.
Ni sahihi.
Lakini unajua katika kila changamoto kuna furaha. Unajua eh?
Ni sahihi.
Sasa unaweza kuniambia ni kipi kinakufurahisha zaidi kwenye ile movie ya Shujaa wa Kijiji?
Shujaa ya Kijiji ni moja kati ya movie ambayo kwanza kuna characters tofauti tofauti, sawa? Alafu pia kuna scene tofauti tofauti ambazo zina ucheshi, kuna watu tofauti tofauti wana vipaji, naelewa?
Lakini pia kuna mafunzo mengi sana humo ndani. Kuna masuala ya uongozi, kuna mapenzi humo ndani, kuna ushujaa wenyewe. Unaona humo watu wameua sana. Kuna watu wameua balaa. Natamani Watanzania wote muitazame hii movie. Ni moja kati ya movie ambazo zina mafunzo mengi, watu wanajifunza vitu vingi, lakini pia watu wameonyesha vipaji vikubwa sana humo ndani, vikubwa sana. Natamani watu wawili, watatu, wanne mpaka sita watoke kupitia hii Shujaa wa Kijiji.
Niseme kwamba asante, nashukuru kwa muda wako. Unajua wasanii ni wengi sana, so wakati mwingine bro, yani kama unavyoona na kama sakata linavyoendelea, tupo kambi jamani, tuna shoot Shujaa wa Kijiji.
Shukrani.
Kuna mwamba mmoja mbea mbea sana sana, anaumbea mchele kwenye hiyo movie, wanamwita bwana bwana bwana. Sitaki kumaliza maneno e bwana, karibu. Jitambulishe ni nani?
Kwa majina naitwa Mgoso G. Naitwa Mgoso G. Ni mmoja wapo.
Not.